Muislamu aliyezaliwa katika Uislamu au amesilimu anaweza kuona ni mambo ya sahali na mambo ya kawaida. Mimi ni Muislamu, nitaishi nikiwa ni Muislamu na nitakufa nikiwa Muislamu. Haelewi kwamba ili Muislamu haya aliyoyasema aweze kuyatimiza ni lazima kuna masharti na mambo lazima asimame nayo. Lazima saa zote uangalie daraja ya imani yako ipo wapi. Lazima saa zote ujifanyie muhasaba, ujifanyie muraqaba wa iman, ujifanyie check up ya iman kama vile unavyofanya check up ya mambo yako mengine ya maisha, vile unavyofanya audit ya mali na biashara yako kila mwisho wa mwaka, kila miezi mitatu, kila miezi sita. Aliye na biashara anafanya biashara yake audit, anaangalia vilivyoingia, anaangalia vilivyotoka, anaangalia pesa zilizoingia, pesa zilizotoka, pesa zilizokopeshwa, hasara aliyopata, stock iliyobakia, dead stock, loan ambazo ni non performing na loan ambazo ni performing, mpaka mwisho wa maneno haya. Madereva wa magari analifanyia gari lake check up kila baada ya muda, anaangalia oil. Kuna wakati lazima oil ubadilishe, kuna wakati unabadilisha brake shoes na kadhalika na kadhalika. Hivi ni vitu vya mwanadamu anavyoishi navyo duniani. Kuna jambo kubwa zaidi ya haya yote ambayo ni imani. Muislamu anatakiwa ajiwekee jadwal ya saa zote kuangalia iman, jambo ambalo ni ibada. Inaitwa ibada hiyo muraqaba, inaitwa ibada hiyo muhasaba. Muhasaba ndio hiyo audit ya imani yako. Saa zote unaangalia imani yangu, je, inaelekea kudidimia au inaelekea kuongezeka? Jawabu utakuwa nao mwenyewe, si mtu anakufanyia audit, ni wewe mwenyewe unajifanyia audit. Biashara na mali unaweza kumtafuta auditor, gari unamtafuta engineer au mechanic akuangalie gari lako, lakini iman ni wewe mwenyewe mu'min unajifanyia audit ya imani yako, kujua tu swala moja, imani yako ipo wapi. Ni lazima uiangalie. Ukiona kuna alama zinakupa ishara, indicator, signal kwamba imani yako inakwenda kufifia, imani inakwenda kudhoofika, lazima ujifanyie muraqaba, ujue tatizo lipo wapi. Ulikuwa unasoma Qur'an, sasa hivi usomi tena Qur'an, ni alama ya udhaifu wa imani. Hivi sasa umepitwa na masiku, miezi, mawiki yamepita kadhaa, hujashika Qur'ani kusoma. Ukiona kwamba hilo ni jambo la kawaida, basi imani yako ipo katika matatizo makubwa sana. Nafsi yako ikikwambia kwamba kuna matatizo, hiyo ni nafsi lawama. Allah Azza wa Jalla aliyoiapia ndani ya Qur'an, wala uqsimu bin nafsi allawama, nafsi inayojilaumu saa zote kwamba mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi. Ukiona kwamba sasa swala za sunna uziswali tena, ulikuwa zamani walhamdulillah, mashaallah, Allahumma barik, swala za sunna kablia unazo, baadia unazo, za witri hazikupiti, salatu laili pia unao mchango hapo ndani yake, unapata mbili tatu kadhaa masiku fulani, haipiti wiki isipokuwa usiku moja mbili tatu utaswali. Sasa hivi umepitwa takriban na wiki mbili, umepitwa na mwezi, miezi miwili, miezi sita takriban, hujasimama hata siku moja, hujaswali witri hata siku moja. Jiulize, maladhi hadath? Kuna pahala pamekwenda kombo, rudi nyuma ukaangalia. Pengine Allah Azza wa Jalla akakupa mtihani wa mali, umejisahau. Pengine Allah Azza wa Jalla amekupa mtihani ya neema ya biashara, umejisahau. Pengine Allah Azza wa Jalla amekupa neema ya mke, ukajisahau. Zile ibada na mambo yale mazuri mema ulikuwa ukiyafanya kabla ya kuoa, sasa umeoa, ulikuwa utakaniwa sasa uongeze zaidi, maana mambo sasa yamekuwa mepesi. Maana yule mke alikuwa ashakutimizia nusu ya dini, falyattaqillaha fi an-nisf al-baqi. Sasa ile nusu pia umeipoteza. Maladhi hadath? Pengine ni yule mke, maana wapo baadhi ya wake wengine umtoa yule mume katika dira la kuelekea katika barabara ya haki na barabara ya sawa. Wapo baadhi wanakuwa ni fitna, wanakuwa ni aada, wanakuwa na uadui kwa waume zao, kama alivyosema Allah Azza wa Jalla, inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahdharuhum. Kwa hiyo Muislamu anajifanyia muraqaba, anajifanyia muhasaba ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amthibitishe na abaki katika iman ila an yalqa Allah, La msingi zaidi, wala tamutunna illa wa antum muslimun.